Kwa majina mimi ni naitwa Melchiori Dominico Mahinini. Mimi ni frateri wa shirika la wamisionari wa Afrika ambalo linafahamika zaidi kama shirika la White Fathers. Nadhani walio wengi wanafahamu shirika hili hapa kwa vile limeinjilisha hata sehemu mbalimbali za hapa nchini Tanzania na nchi zingine hapa barani Afrika. Nadhani ni shirika kongwe kufika hapa nchini Tanzania na barani Afrika wakipitia kule Bagamoyo. Na mimi nilizaliwa katika parokia ya Mtakatifu Marko Kabanga, na ndipo nilitengenezwa au nilifundishwa hata masuala yote ya kiroho, hata masomo yangu ya shule ya msingi nimesomea shule ya msingi Nyamagubwe iliyopo pale Kabanga, na sekondari nilisomea pale wilayani Kasulu. Kuna shule moja inaitwa Bungwa Secondary School. Kwa ndio nimesomea kuanzia form 1 hadi form 4, na nilivyofaulu vizuri nikawa nimepelekwa jijini Mbeya kwa ajili ya form 5 na form 6 advance. Kwa nimesomea Mbeya, na huko ndiko nilipokutana na mkurugenzi wa miito wa shirika la wamisionari wa Afrika, Padri Fidelis Damana, na wakati huo wito wangu ulianza pindi toka nikiwa mdogo katika parokia yetu, na niliwafahamu wamisionari wa Afrika huko kwenye parokia yetu ambapo walikuwa wanafanya kazi kama White Fathers. Kwa nilipenda sana kazi ambazo walikuwa wanazifanya, kazi za kitume za kimungu, na kilichonivutia zaidi hawa kwamba walitoka mataifa mengine na kuja kuhudumia huku nchini kwetu Tanzania na hasa katika jimbo letu vile vile la Kigoma. Nilivutiwa na hicho, na mwisho wa siku nijikuta kwamba hata nilivyokutana na mkurugenzi wa miito huko jijini Mbeya, akiwa na tafuta miito kwa ajili ya shirika la misionari wa Afrika, ilikuwa ni rahisi kuwafahamu, na nilikuwa na ile desire moyoni kwamba labda siku moja na mimi naweza nikahudumia kama padri missionari. Na namshukuru Mungu kweli, kwa vile nilikuwa najishughulisha na shughuli mbalimbali pale Rungwe High School nikiwa najumuika na vijana wenzangu, na nilibahatika nikawa ni kiongozi wa liturujia, na vile vile nikawa ni mtu wa kwaya, napenda kwaya. Kwa baadaye, baada ya kuongea na mkurugenzi wa miito, Padri Fidelis Damana, baadaye nikawa nimeanza sasa program ya Come and See. Come and See, ambayo kwa Kiswahili tunasema kwamba njoo na ujionee we mwenyewe. Kwa hiyo nimefuatilia Come and See, na baada ya kufuatilia Come and See nikawa nimeanza malezi na wamisionari wa Afrika, na malezi yangu ya kwanza kabisa niliyapokelea jijini Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Mbezi Mshikamano. Ni kuna parokia pale na kuna nyumba ya wamisionari wa Afrika, ndipo nilianza malezi yangu ambapo nilifanya takriban mwaka mmoja, na baadaye nikawa nimetumwa na shirika la wamisionari wa Afrika kwenda nchini Uganda kwa ajili ya masomo ya falsafa, ambapo kule falsafa nilichukua degree chini ya chuo cha Queen of Apostles Philosophy Center Jinja, ambacho sasa hivi ni university ambayo inajitegemea, lakini kabla Ya pale ilikuwa ipo affiliated na Uganda Martyrs University. Kwa Jinja nimekaa kwa miaka 3, na baada ya hapo shirika vile vile kana kwamba ni vizuri niendelee na wito wangu, kutafakari wito wangu, wakawa wamenipeleka nchini Zambia, ambapo nchini Zambia kule nilipelekwa kwa masomo ya kiroho, novitiate au spiritual year. Zambia nimekaa kwa mwaka mmoja na nikiishi huko nchini Zambia hadi pale sasa shirika lenyewe vile vile lilivyoamua kwamba wanipeleke nchini Nigeria kwa ajili ya kuendelea na mafunzo zaidi na zaidi, mafunzo ya uchungaji au utume ambayo kwa Kiingereza tunaita pastoral work. Ko walinituma kwa ajili ya pastoral work nchini Nigeria. Ko hadi hayo ambayo yamenikuta nikiwa nchini Nigeria. Nimepeleka upendo wa kimungu kwa watu wa Nigeria, nikipeleka ule upendo ambao nimeupokea tokea nikiwa mtoto mdogo. Yale yote ambayo nilikuwa nimefundishwa niliyapeleka huko nchini Nigeria katika jimbo moja linaitwa jimbo la Mina, parokia ya Mtakatifu Luka Gedna. Ni parokia mpya tu tulikuwa tumeanzisha, imeanzishwa na White Fathers, na pale ilikuwepo miradi mbalimbali ambayo ilikuwa inaendelezwa na White Fathers. So hadi hapo hayo ambayo wote tumeyasikia yalinitokea. Kwa hiyo baada ya kufika huko nchini Nigeria, kitu cha kwanza ilikuwa ni kujifunza lugha na utamaduni wa watu wa Nigeria, na vile vile kujifunza namna ya kula chakula chao na namna vile ya kujua jinsi ambavyo wanafikiri na jinsi ambavyo wanaishi, kwa sababu huko nchini Nigeria ni kuja kugundua kwamba wao tamaduni zao ni tofauti kidogo na tamaduni za huku kwetu Tanzania. Na huko Nigeria vitu ambavyo nilikuwa najishughulisha zaidi, nilikuwa najishughulisha na vijana, ya empowerment of the youth, na kuwajenga kiimani zaidi na zaidi. Vile vile nilikuwa najishughulisha na watoto, kuwatengeneza watoto kwa ajili ya kupata sakramenti mbalimbali, zikiwepo sakramenti za ubatizo, sakramenti za kupokea komunio takatifu na kipaimara. Na kama tunavyojua kwamba watoto na vijana ndio kanisa la kesho. Usipowakamata wakiwa bado ni watoto, huwezi tena kuwakamata wakiwa ni watu wazima. Kwa hiyo nilikuwa najishughulisha watoto na vijana, lakini vile vile utume mwingine ambao nilikuwa naufanya ilikuwa ni kuwatembelea wagonjwa kwenye familia zao, na wapelekea Ekaristi takatifu na sali nao, na vile vile na watia moyo wale ambao walikuwa wameshapoteza matumaini pengine, na wale ambao walikuwa hawana mtu wa kuwatembelea. So hizo ni baadhi ya kazi ambazo nilikuwa nazifanya, japo vile vile ilikuwa ni kuendeleza ule upendo hata na watu wengine wa madhehebu mengine, kuwa nao, kukaa nao, kushare experience yangu, na vile vile kuwasikiliza na vile vile kujifunza kutoka kwao. Wakati huo na wao nikiwa tayari wajifunze kutoka kwangu, ili kwamba siku moja hata siku nikiwa padri, niwe ni padri ambaye ni misionari na nina ule ujuzi au nina ile uelewa wa watu ambao nawatumikia. Hata kama nawatumikia warao niwatumikie nikiwa najua zaidi kwamba yale ambayo wanapitia na yale ambayo wao kama wao pengine wanafikiria, na vile vile wao pia wanijue, wajue kwamba mimi kazi ambayo naifanya si kazi yangu, Lakini ni kazi ya Mungu mwenyewe, na ndio maana nilifika huko nchini Nigeria. Na nakumbuka kwa kuwa nilikuwa nimeshaanza utume wangu vizuri tu, sasa ilikuwa ni hiyo tarehe 2, kama kawaida yangu, siku ya Jumatano kulingana na ratiba zangu huko ilikuwa ni ratiba ya kwenda kufundisha katekism watoto. Kilikuwepo kigango fulani. Kwa hiyo nilienda siku hiyo nikafundisha watoto. Ilikuwa baada ya ratiba zangu za asubuhi za kufanya misa, za kuwa na sala na vile vile ratiba zangu za asubuhi, maana nilikuwa nashughulika na garden vile vile, na garden bustani. So nilikuwa nimeshamaliza hayo yote, kwa nikaenda kufundisha catechism. Niliyomaliza kufundisha catechism, baadaye nikarudi parokiani mida ya jioni, kama saa 11 ambapo tulikuwa na youth fellowship. Hiki ilikuwa ni kipindi maalum au tukio maalum kwa ajili ya vijana. Kila Jumatano tunakusanyika kama vijana, tunatiana moyo, tunasali pamoja na tunamtukuza Mungu pamoja kama vijana. Kwa hiyo siku mimi mwenyewe nilikuwa nao vijana, na hiyo siku waliniomba kwamba niwapatie neno la kuwatia moyo kama frateri wao, au kwa kule Nigeria anatuita brother. Ilikuwa ni baada ya hapo nirudi nyumbani midara ya jioni na kuendelea na shughuli zingine, ambapo shughuli hizo ilikuwa ni maandalizi ya upadirisho, kwa sababu kesho yake tulikuwa tuna upadirisho. Kuna mwenzetu kaka yetu ambaye alikuwa anatarajia kupewa upadirisho kesho yake, shemasi. Na mimi pia kwa kuwa ni nipo ilitakiwa ni safiri kesho yake kwa ajili ya kwenda kuhudhuria huo upadirisho. Na basi baada ya kufanya maandalizi yote, nakumbuka nikasema kwamba sasa kwa huu muda, kwa vile nimeshamaliza kila kitu na nilikuwa nimeshamaliza vile vile kujisomea, kwa sababu nilikuwa na utaratibu kabla sijalala au kabla sijaona sala za usiku zile pale kabla ya kulala, najisomea labda kama ni kitabu au kama ni vitu vingine nafuatilia kidogo, halafu nalala. Kwa ilikuwa tu kama dakika 10 ndio nimeingia kitandani baada ya kusali, ndio nikasikia sasa hayo yaliyotokea, tukio sasa likaanza. Wakawa wanapiga risasi karibu na nyumba yetu kwenye eneo letu ile pale, akapiga risasi. Lakini mwanzoni nilikuwa najipa matumaini, nikasema tu kwamba labda hawa hapa hawezi kuwa watu wabaya, kwa sababu labda huenda ni wawindaji. Kwa vile eneo letu lipo sehemu ya pori kidogo, ambapo tunafanya huo uinjilishaji wa awali, nikasema tu ni wanakijiji wamekuja kwa ajili ya kufanya mawindo yao. Lakini ile hali ikawa inaendelea hadi pale ambapo ni saa kwamba hii hali ni hali ya tofauti kidogo, kwa sababu hata kama ni wawindaji hawezi kupiga kiasi hiki hapa. Lakini kwa bahati nzuri nikiwa dirishani kwangu chumbani, niliona watu wawili wanapita karibu na chumba changu kwa chini na wamebeba silaha. Kwa hiyo hapo tayari moja kwa moja iliniambia kwamba hatupo tena salama, wale wawindaji wamekuja kutuwinda sisi. Kwa namshukuru Mungu, nikaendelea kuwa mpole tu, na kitu cha kwanza ambacho nilikifanya ilikuwa ni kusali. Ilikuwa ni kusali sala fupi, nikamwambia Mungu ndio hivyo, tumeshavamiwa. Tumeshavamiwa. Sisi hatuna silaha kama ambazo wanazo.
Wao wana bunduki, sisi hatuna silaha yoyote ile, lakini mimi naamini kwamba silaha tulionayo ni wewe. Basi wewe tunakuomba tu utusimamie, unisimamie, utupiganie, na kwenye hili wewe limaliza wewe. Mimi kama mimi sidhani kama nitaweza kulimaliza kwa nguvu zangu. Basi nilivyomaliza sala hiyo hapo fupi, vile vile nikawa namuomba Bikira Maria aniongoze kwa yote ambayo yalikuwa anaenda kutokea. Na baada hapo nikachukua helmet nikavaa na nguo zangu ambazo nilichagua mimi mwenyewe na kiatu. Kwa sababu alikuwa ameshafika tayari karibu na mlango wangu, anavunja mlango, anavunja madirisha. Kwa hiyo nikaamua kuruka kutoka chumbani kupitia dirishani juu ya ilikuwa ni gorofa ya pili tunaita, kwa sababu nyumba ipo mfumo, kuna vyumba kule chini na kuna vyumba juu. Kwa hiyo tulikuwa tunalala kwa juu. Kwa hiyo niliruka kutoka kule juu hadi chini. Nilivyoruka, bahati nzuri namshukuru Mungu kwa vile nilikuwa nimevaa helmet, hata nilivyo kichwa kilivyogusa chini sikuumia, lakini mguu mmoja wa kulia ndio uliumia na vidole vikawa vimeumia. Inaonekana kwamba baadhi ya mishipa ikawa imeumia na damu zikawa zinaganda, mguu ukawa unavimba. Lakini kwa wakati ule nilikuwa bado nina nguvu kidogo za kukimbia. Kwa hiyo nikawa nakimbia. Sasa mimi nimekimbilia bustanini, nikijua kwamba bustanini pengine ni sehemu salama kwangu, kwa sababu kuna sehemu nilijua kwamba nikienda wasingeweza kunifikia. Kumbe hiyo sehemu ambayo naenda ndipo niliwakuta nao walikuwa wamejificha pale. Kwa moja kwa moja wakasema, wakaanza kunikimbiza wakiwa na silaha. Walichoniambia tu, wakaniambia nisimame, kwamba nikiendelea kukimbia wangeweza kunishambulia kwa silaha. Kwa hiyo nikawa mpole, nikasimama na basi nikawa mjasiri, nikawauliza kwamba wanamtafuta nani na wanataka nini. Wao wakawa hawajibu, akawa tu ni vitisho mbalimbali, kama unajua vitisho vya watekaji na kuanza kunipiga, lakini na wakati mwingine wananitishia maisha, lakini nikamwambia kwamba naombeni tusifike huko, kwa sababu mimi sina kosa, sijafanya kitu chochote kile, na mimi hapa nilikuja tu kama misionari, nikuja kufanya kazi ya Mungu, nimekuja kuwasaidia watu wa hapa, kuwaletea upendo. Kwa hiyo mimi sina lolote lile baya. Kwa hiyo wakawa kidogo hatuelewani, hawanielewi, na mpaka hapo hapo wenyewe tu wanadai kwamba twende turudi kwenye nyumba. Kwa kanirudisha kwenye nyumba ambayo nilikuwa nimetoka. Kwa ile nimerudi kwenye nyumba, na pale pale ndo nimkuta kaka yangu Padri Paul Sanogo ambaye anatokea Mali. Na yeye kumbe alikuwa ameshakamatiliwa. Wakati huo huo mapadri wengine wenyewe walikuwa wameshatoweka maeneo yale pale. Nadhani walienda kuangalia sehemu ya kujituliza kidogo kisahari. Kwa baada ya pale ndio hivyo, wakafanya walivyofanya, wakaharibu kila kitu, vitu vingi kwa nyumba, na hatimaye tukawa tumeomba kwamba wasiendelee kuharibu vitu vingi kwa nyumba, kwa vile ameshatukamata sisi wawili, tukaomba kwamba ni vizuri twende nao, kama kuna lingine tutaenda kuongea nao. Kwa hiyo tukawaomba, lakini tunamshukuru Mungu walitukubalia. Basi tukawa tumeanza safari yetu, ambayo hiyo safari kwa mimi naweza kuita kwamba ilikuwa ni njia ya msalaba, safari ya matumaini. Tukaanza tukatembea hadi huko msituni, ambapo tumefika kwenye pori kubwa, tukaingizwa katikati ya pori. Na tulivyoingizwa katikati ya pori, ilikuwa ni baada ya siku, nadhani ilikuwa kama baada ya siku moja, wakawa Akawa ameomba kwamba anahitaji kuwasiliana na watu wetu wa karibu. Basi kwa kuwa mimi nilikuwa na mawasiliano, japo alinyang'anya mawasiliano, lakini nilivyoruka niliruka na simu, nienda na simu, wale walivyonikamata akachukua simu. Kwa baadaye nikaonyesha mawasiliano yalipo. Tukawa tumempigia mkuu wetu wa shirika la White Fathers ambaye anasimamia ukanda wa Ghana na Nigeria, Father Dennis Pam. Tukampigia, tukamwambia kaka yetu, nadhani umeshasikia yale ambayo yametokea kwetu. Kwa hiyo hawa watu wanahitaji msikilizane, wanahitaji kuzungumza na wewe. Mimi nakumbuka hao ndio alikuwa ni maongezi yetu tu ambayo tuliongea na watu wetu. Kwa baada mkuu wetu wa shirika wa kanda ile pale ya kule Nigeria na Ghana huko West Africa, basi na yeye nadhani sisi pengine bila make baada ya hapo tena tukuwa na mawasiliano, aliendelea kutupambania na akaendelea kutoa taarifa sehemu mbalimbali, akapeleka naye taarifa kwa wakubwa wake ambao wapo Roma, yote ambayo yametokea, na taarifa zingine akazipeleka jimbo Katoliki la Mina, na vile vile taarifa zingine zikaenda ubalozi wa Tanzania na ubalozi wa Mali, ili kwamba mambo yote yaende sawa. Kwa na hao wengine tena wakaendelea kusambaza taarifa hadi zikafika huku nchini Tanzania, hadi askofu wangu Joseph Mrora, na yeye tena akapewa nadhani hizo taarifa, paroko wangu wakapewa hizo taarifa, hadi kufika kwa familia zetu, familia yangu ikapewa taarifa. Lakini namshukuru Mungu, nadhani hizo taarifa zilipokelewa kwa imani, zilipokelewa kwa imani, na kwa vile zilipokelewa kwa imani, nadhani watu huko nje sasa mlianza kutuombea na walianza kutuombea, na sisi wakati huo tukiwa kule ndani hatujui kinachoendelea huko nje. Kwa upande wetu tuliendelea na sala, tukawa tunasali, tunamwomba Mungu kila kukicha, na vile vile tunavumilia yale mateso ambayo tulikuwa tunapata kule, kwa sababu mateso yalikuwepo, na tunachomshukuru Mungu mateso yalikuwepo. Kwa mfano kulala nje ilikuwa ni teso mojawapo, kukosa uhuru, kwa sababu tulikuwa na mambo yetu kabla hajatukamata ambayo tulikuwa tunafanya kazi za Mungu. Sasa wamechukua uhuru wetu, tunafanya sasa mambo kulingana na vile wao wanavyotaka. Kwa moja kwa moja hilo ilikuwa ni teso mojawapo la kukoseshwa uhuru, na vile vile mateso ya mbu na mvua, jua, kwa vile kwa tujifuniki, kwa mvua ikinyesha, jua likichomoza, inakuwa kama uko na mateso mengine, pengine vitisho, kupigwa, Kwa yote hayo ilikuwa ni sehemu ya mateso. Lakini tunamshukuru Mungu kupitia sala na ile imani tukawa tunaunganisha mateso yetu na mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye na yeye aliteswa bila kufanya chochote kile. Kwa tuliunganisha mateso yetu na Bwana wetu Yesu Kristo, na vile vile tukawa tunakumbuka hata mateso ya watakatifu mbalimbali, hata mateso vile vile ya waanzilishi wa shirika letu la White Fathers, shirika letu lilivyoanza, wale wa misionari wa kwanza ambao walitokea huko nchini Algeria, wanataka kuja huku Afrika Mashariki na pande zingine za Afrika, walipitia mateso mbalimbali na wengine hadi wakawa wanapoteza maisha. Kwa tukawa tunaomba mababu zetu ambao wameshatutangulia kwamba hata kwa ile naro na sisi watuombee, kwa sababu ambacho kimetokea tulikuwa tunafanya kazi ya Mungu. Na si hivyo tu, tukawa tunasali vile vile hata novena na rosari. Kwa mfano novena ya Mtakatifu Rita wa Kasia ambaye ni mtakatifu wa mambo yote yaliyoshindikana. Tukamwambia kwamba hili swala ni kweli kwa macho ya binadamu naweza kuwa limeshindikana, lakini tunaamini kwamba kwa Mungu hakuna kitu ambacho kinaweza kushindikana. Vile vile tukawa tunamuomba hata Padre Pio, Padre Pio mtakatifu, Padre Pio ambaye ni mtakatifu wa masuala yote ya stress management. Kwa vile tulikuwa na stress huko na sisi, na hilo swala limeshatuchosha sisi kama sisi, tukawa tunamuomba atusaidie kwenye hiyo stress management ili kwamba tuweze kuwa stronger na stronger. Kwa kiufupi, mateso hayo yalikuwepo, lakini kwa vile tutachukua kwa imani ilitusaidia sana kuwa wagumu na ikatusaidia sana kuwa wavumilivu hadi pale hiyo tarehe 23 ambapo tulisikia habari njema kwamba tulikuwa tunaenda kuachiliwa huru. Walikuja tu wakatuambia kwamba tunaenda kuachilia huru. Lakini sasa tukawa tunabaki tunajiuliza, wanaenda kutuachilia huru, mbona hawakuwa hivi? Lakini kilichotupatia matumaini ndio kasema kwamba haya yalikuwa ni maombi ya watu na maombi yote ambayo tumekuwa tukiomba siku zote, vile vile na mazungumzo nadhani, kwa sababu watu wetu wa White Fathers wakiwa na shirikiana na wale wengine wote walikuwa nafanya mazungumzo na walikuwa wanatumia mbinu zao kwa ajili ya sisi kuachiliwa huru. Kwa mwisho wa siku hiyo tarehe 23 tukawa tumeachiwa huru, na tulivyoachiliwa huru basi tulianza kutafuta njia, kwa sababu kwa vile ni pori kubwa. Tukatafuta njia, lakini tunamshukuru Mungu tuliona njia ndogo tu ambapo zilikuwa ni tairi za gari zimepita pale, tukawa tunazifuata hizo tairi za gari tukitumaini kwamba zitatufikisha mjini au sehemu ya watu. Na Mungu ni mwaminifu, tulivyozitumia hizo tairi za gari, alama za tairi za gari, tuliachiliwa saa 10, lakini mida ya usiku jioni kama saa 3 tujikuta tupo kijiji cha kwanza kabisa. Yani kweli kilikuwa kina watu wengi, na hatukupenda kuuliza wale watu kwamba tumetoka sehemu gani, kwa sababu lugha ambazo kidogo walikuwa wanaongea zilikuwa ni tofauti na lugha ambazo tulikuwa tumezizoea. Lakini tulivyoenda mbele zaidi tuliona kijiji kingine sasa ambapo walikuwa wanaongea lugha ambayo tunaelewa, na tulisikia kuna watu waimbaji wanaimba kanisa. Ilikuwa ni kanisa moja Katoliki, ni parokia, ila ipo nje mbali kabisa. Ko tukawaomba watuambie kwamba tupo sehemu gani. Kwa tulimwomba na tulimchomoa mmoja pembeni, tukajitambulisha, tukamwambia sisi ni akina nani, tunafanya nini, na tukamwambia yote yaliyotokea, na tukasema kwamba tumepotea, hatujui tulikotoka, ila ambacho tunakijua, tunajua ambako tunaenda. Tunaenda jijini Abuja, ni wapi? Maana sisi tukaa tu tujue, tukishajua Abuja ilikuwa ni rahisi kufika hadi kijijini kwetu. Kwa hiyo tulivyowaomba wakatuonyesha, na walivyotuonyesha wakatuonyesha sehemu ambayo kidogo ni mjini na kuna watu, ambapo ilikuwa ni serikali ya ufalme. Unajua kule bado wana hizi tamaduni za falme. Wakatuonyesha, tukaulizia pale, na wao tena wakatuweka mikononi mwa wale walinzi tunaita local police, au kwa huku Tanzania tunaita mgambo. Kwa nao kwa vile hapo vizuri, basi wakaja wakatuhoji, tukawaambia yote. Kumbe hata wao walikuwa wamesikia habari zetu. Kwa vile wamesikia habari zetu hadi hapo, basi wakasema tumewafahamu vizuri, na kwa vile hii sehemu haiwezi kuwa salama zaidi na mmetoka huko, mpo kidogo mmezoofika na hayo yote yamewapitia, tutawapeleka nyumbani usiku huu. Kwa hiyo pale kwa ni mida ya saa 4, kwa walichukua pikipiki zao wakatupeleka hadi nyumbani, lakini hawakutufikishia nyumbani, watufikishia parokia jirani.
Kwa alitupeleka na pikipiki kwa takriban masaa 2. Na kwa vile kwa tumeshatembea umbali mrefu. Na tulivyofika nyumbani kule, tunamshukuru Mungu tulikutana na mapadri ambao ni jirani zetu, lakini walikuwa ni rafiki zetu, ni mapadri wa jimbo la Mina pale. Nao vile vile kweli usiku ule ule, usiku wa saa 6 wakatufungulia na wakatupokea kwa furaha, na baadaye wakawapigia sasa kaka zetu wa Misionari wa Afrika, White Fathers, wale watatu ambao hawakukamatwa, wakawapigia kwa sababu walikuwa wameshaenda sehemu yenye usalama kidogo. Kwa hiyo baadaye wale wenzetu watatu kaka zetu wakaja na gari yao, wakatubeba na gari wakatupeleka sehemu sasa ambayo wao walikuwa wameshaanzisha makazi mapya ambayo kidogo yalikuwa na usalama. Mpaka hapo asubuhi hiyo tulipelekwa hospitalini. Tulipelekwa hospitalini, na hiyo hospitali kwa kweli tunaishukuru sana, ni hospitali ya masista ambapo walituhudumia vizuri kwa kweli. Masista wa Daughters of Charity wakatuhudumia vizuri pale huko mjini Abuja. Kwa tukahudumiwa na wakawa wameangalia kila kitu. Baada ya wiki walikuwa wameshatutibu vizuri, tumesharudi kabisa katika hali zetu almost, ila tulikuwa tunasikia maumivu kidogo. Kama mimi nilikuwa nasikia maumivu ya mguu kidogo, lakini still wakanipatia na medications zingine.